Taenda kwa Nasri Alfan, bado nipo kwa Jojobu hapa. Uganda ni moja kati ya nchi ambayo bila shaka lazima tuseme ukweli tu, kwenye misingi ya soka wako vizuri sana, na asilimia kubwa ya wachezaji wengi ambao wanakuja katika ligi yetu hapa ya Tanzania kwa ujumla wake wanafanya vizuri sana. Jobu, umewahi kutathmini na kutafakari kujua unafikiri siri ni nini iliyo nyuma ya pazia?
Waganda wana discipline kubwa kuliko sisi.
Okay.
Yeah, and that's to be honest, wana discipline kubwa sana kuliko sisi. Mara mwisho hapo kwa namuona Amisikiza anacheza mpaka akiwa na umri gani? Umeelewa?
Kagera Sugar.
Kiza mpaka msimu uliopita amecheza.
Yeah. Si ndo nakwambia ulikuwa unaona sasa tafuta wachezaji wetu ambao wamecheza na Hamisi.
Wako wapi?
Umeelewa? Kwa sasa umeona Boko of course kacheza naye, lakini ndo huyu tu sisi tunamlazimisha kustaafu.
Boko,
Umeelewa?
Erasto, kina Kevin nao.
Ehe. Ukitafuta wa nafasi yake wale unaweza kukuta wengi wameshastaafu au wako katika sehemu zisizojulikana. Umeelewa? Waganda wako na hiyo discipline tu kubwa wanayo, na kidogo nadhani they are a bit professional, wana professionalism kuliko sisi at some point. Lakini pia kingine wanapokea mafunzo mazuri au misingi mizuri ya soka kuanzia chini. Na ndio maana sisi hata ukichukua timu zetu za vijana pia huwa tunasumbuliwa na Uganda kwenye timu za vijana, kwa sababu wao mpaka timu za vyuo unakuta nini, yani kuna structure nzuri ya soka la vijana Uganda kuliko sisi. Basi tu wanakosaga huo mwendelezo kufika huku juu au kwenda juu, wanakosaga tu huo mwendelezo. Na ndio maana kuna wakati unaonaga hapa Uganda wanaweza kukuitia vikosi vitatu au vinne tofauti kulingana na michuano. Hivyo ni vikosi vya timu ya taifa. AFCON wakakuitia kikosi kingine, sijui CHAN, of course watakuitia kikosi kingine kwa sababu kinahusu wachezaji tu wanaocheza ligi ya ndani. Lakini ikija kwenye sijui CECAFA,
Kwenye international break zile mechi za nanili zile.
ukisikia CECAFA hizi challenge wanaweza kukuitia wachezaji wengine. Kwa hiyo na hao wengine watakao kuja huko nao watakuonyesha kitu ambacho haukuwa unakitaraji kukiona. Kwa hiyo wale kuna namna ambayo waga wanatuzidi kwenye structure yao.
Sports Arena.